لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe wangu, nikianza na Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Abdallah Ndauga, mwenyekiti wa jopo la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Abdallah Bawazir ambaye ndiyo shekhe na mwalimu wa darasa hili, Sheikh Abdallah Haruna Nyumba ambaye ni imamu mkuu Masjid Qiblatain, na wote mliohudhuria. Ule muda wa kuanza hadhara yetu au hafla yetu umeshafika, na hafla yetu kama ambavyo ilikuwa inaonyesha katika matangazo yetu mbalimbali ni hafla fupi ya kuhitimisha kitabu Al-Muntaqa. Basi kwa niaba ya Masjid Qiblatain kwa kushirikiana na Sheikh Abdallah Bawaziri ambaye ndio mwandishaji wa darasa hili, tunasema tunakaribisheni katika tukio hili au katika hafla hii kwa nia na madhumuni yale ambayo tumeyazungumza hapo awali.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamah Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yawm ad-din. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا فرع ولا عتيرة، والفرع أول النتاج كان ينتج له ويذبحونه، والعتيرة في رجب، متفق عليه. Hadithi hii ya nambari 2521 ni katika hadithi nne zilizobaki katika mlango huu, mlango wa fara na atira. Hadithi kaipokea sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira radhiallahu anhu, na katika wapokezi wa vitabu akiwemo Alimamu Bukhari, Alimamu Muslim na Ahmad, muttafaqun alayhi. Tunakumbusha kwamba kaida ya mwenye kitabu hiki Majduddin rahmatullah alayhi, kaida yake ni kwamba akisema hadithi hii muttafaqun alayhi, ana maana kwamba hadithi hii kaipokea na kaiandika Imamu Bukhari katika kitabu chake na vile vile Muslim na Imamu Ahmad, tofauti na tulivyozoea katika Bulughul Maram na vitabu vinginevyo kwamba tukisema muttafaqun alayhi anakusudiwa ni Bukhari na Muslim. Hapana, kaida hii tunaitumia hapa ni Al-Majdu Majduddin Abul Barakat ambaye ni mtunzi wa kitabu hiki Muntaqa al-Akhbar. Hadithi hii inazungumzia kwamba la far'a wala atira, hakuna kitu far'a wala atira. Katika darasa zilizopita tumefasiri neno hili fara' kwa tafsiri ambayo kaifasiri Alimamu Shafii rahmatullah alayhi, na ndiyo jamhuri, kwamba makusudio ya fara' hapa ni kwamba watu wa jahilia katika zama hizo walikuwa na utaratibu, ngamia yule ikiwa ndio mimba yake ya kwanza akizaa mtoto, basi mtoto huyo hutolewa sadaka, pakachinjwa mnyama ngamia huyo, na nyama ikatolewa kwa mafakiri na watu tofauti, lakini katika jahilia kwa lengo la kutaka ridha ya masanamu yao.
Na pia walikuwa wakitawasali na masanamu hayo kwamba ngamia yule apate baraka na mama aliozaa mtoto huyo apate baraka. Hii ilikuwepo katika wakati wa kijahilia. Kisha akasema la far'a wala atira. Neno la pili atira, kwa lugha nyingine inaambiwa arrajabia, yaani kwamba katika jahilia walikuwa Makuraishi wana utaratibu wa kuchinja kila kumi la mwanzo katika mwezi wa Rajab. Maana walikuwa wao na tabia kuadhimisha siku hizi tukufu tunazoadhimisha sisi. Basi kufika mwezi wa Rajab katika kumi la mwanzo wanachinja mia na kutoa sadaka, lakini walikuwa wakitoa kwa kuridhisha sanamu lao. Haya mambo yalikuwepo katika jahilia. Sasa ulipokuja Uislamu, watu wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na sisi tufanye faraa, yani tutoe mnyama sadaka kila ngamia anapokuwa anazaa mimba yake ya kwanza, na sisi tutabaruku. Hao Waislamu sasa wanatawasal kwa ibada hii ya kuchinja na kutoa sadaka na kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ikaitwa ni faraa. Ama atira hiyo ya kuchinja katika mwezi wa Rajabu katika kumi la mwanzo, nao vile vile masahaba wakauliza, je, na sisi tunaruhusiwa? Wakapewa ruksa kufanya hivyo, kuchinja katika kumi la mwanzo katika mwezi wa Rajab au kuchinja katika munasaba wowote katika miezi yote. Haya mambo yalikuwepo katika jahilia, Uislamu ukadhibitisha hivi. Sasa katika hadithi hii tunayosoma, kabla hapo tumesoma nyuma kule hadithi 2517, ikawa hadithi hiyo ni dalili ya kwamba jambo hilo linaonyesha kwamba ni amri ilikuwa ni wajibu. Jambo hili la kuchinja kwa ajili ya mnyama wa kwanza kuzaliwa au kwa ajili ya Rajabu ilikuwa ni amri. Amri ile haikuwa ya wajibu, ilikuwa ni amri ambayo ya nadbu, ni mustahabu. Kwa hiyo ilikuwa anayo nafasi mtu katika sunna kufanya hivyo katika sadrul Islam, katika mwanzo wa Uislamu. Lakini leo sasa tunasoma hadithi ambayo inagongana na yote haya tunayosema, inagongana ile hadithi ya kwanza tuliyoitaja na hii hadithi ya pili ambayo inasema ana khiari yake mtu kufanya hivyo. Hadithi hii ambayo tunayosoma sasa hivi, na ndio tunakusudia kufunga kitabu hichi sehemu ya kwanza kwa hadithi hizi tatu nne, wanasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la far'a, kwamba akapiga marufuku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu far'a, hakuna kuchinja usunna huo wa kuchinja kwamba eti mnyama tu anapozaa mimba ya kwanza itolewe sadaka kwa munasaba huu. Hilo kalifuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha akasema wala atira, wala hakuna kitu atira, kwamba kila ikifika Rajabu kumi la kwanza umchinje mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka, kuwapa fukara na wengineo. Hapa hadithi tunaona kwamba zimekutana hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inaonyesha ni wajibu kufanya faraa na atira, na hadithi ya pili ambayo ni katika kitabu hii kuna hadithi mbili zinazungumzia kitu kimoja, kwa na khiari mtu akitaka kufanya hivyo basi ni mustahabu, anaweza akafanya. Tukasema kwamba zimejumuisha hadithi mbili hizi, ikaonekana amri hii ni amri ya sunna, si kwamba ni wajibu. Lakini haya sasa huku hadithi hii, na ngoja nimalize mpaka mwisho. Wa fi lafdhin annahu naha, kwamba kakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anil far'i wa atira, kakataza hiyo far'i, yule mnyama tuliyomsema anachinjwa kwa ajili ya mimba ya kwanza kuzaa ngamia, na atira ambayo kwa lugha nyingine tunaita rajabia, kalikataza hilo, kayakataza haya mawili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika hadithi ya mwisho 2524, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la far'a wala atirata. Yale yale hapa pametokea khilafu baina ya wanazuoni, nini hukumu ya far'a na hukumu ya atira? Jamhuri ulama, walio wengi katika wanazuoni wa fiqhi wa madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Malik rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, hawa ndio tunaoita jamhuri. Kwa kaida tukisema jamhuri ya kifiqhi ni kwa maana kwamba Hawa maimamu wakubwa ambao wana wanafunzi wengi na madhehebu yao yameenea sana, wakizidi upande mmoja unaambiwa kauli hii ya jamhuri. Wakiwa huku kuna Shafii, kuna Hanafi na Hanbali, hii ni jamhuri. Maliki hayupo katika jamhuri, au Maliki, Shafi na Hanbali, Ahmad hayupo, inaambiwa hii. Yaani wale wengi katika hawa maimamu wanne tuliowazoea kauli yao hao huambiwa kauli jamhuri. Ingine mnaisikia sana kauli jamhuri, kauli jamhuri, kutokana na kwamba ni watu ambao wao ni mujtahidina na wako katika karne nzuri, na ni watu ambao wana wafuasi wengi, mpaka ikifikia kauli hapo kwako hujui imepitiwa na wengi katika wafuasi wa madhhab. Sasa jamhuri hapa wakasema kwamba kwa sababu zimegongana hadithi mbili hizi, hadithi tatu hizi, ile inayosema ni wajibu imefasiriwa kuwa ni sunna, umebaki sunna, na hii hadithi inaipinga katika muungano huu ni vipi? Jamhuri wakasema hapa kuna kitu kinachoitwa naskh. Ile amri ya kwanza kwamba ilikuwa ni sunna kuchinja kwa ajili ya mimba ya kwanza au kwa ajili ya Rajabu ilikuwepo, kisha ikafutwa, ile ni mansukhi, na hadithi nasikhi ni hii hapa ambayo tumeitaja, hadithi nne zilizozitaja hivi sasa. Lakini katika madhhabu ya Imam Shafi rahmatullah alayhi, na akaunga mkono na Imam Baihaqi katika wafuasi wake, muhadithi mkubwa, wao wakasema hapana, hapa naskhi haijakamilika, kwa sababu katika kaida naskhi inatakiwa iwe ina tarikhi. Zinapoungana hadithi mbili, ni utaratibu wa mustalahi. Kwanza tunajaribu kufanya aljamu baina al-ahadith, ikiwa haikuwezekana sasa ndio tunaangalia tarikhi. Ikipatikana tarikhi sasa inaambiwa iliyotangulia ni mansukhi, inayokuja nyuma ni nasikhi. Sasa hapa hakuna tarikhi. Kusanya hadithi mbili hizi ikajulikana kwamba kumbe amri ile haikuwa ya wajibu, ilikuwa ni amri ambayo ya nadbu, mustahabu. Kwa hiyo ilikuwa anayo nafasi mtu katika sunna kufanya hivyo katika sadrul Islam, katika mwanzo wa Uislamu. Lakini leo sasa tunasoma hadithi ambayo inagongana na yote haya tunayosema, inagongana ile hadithi ya kwanza tuliyoitaja na hii hadithi ya pili ambayo inasema ana khiari yake mtu kufanya hivyo. Hadithi hii ambayo tunaisoma sasa hivi na ndio tunakusudia kufunga kitabu hichi sehemu ya kwanza kwa hadithi hizi tatu nne. Wanasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la far'a, kwamba kapiga marufuku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu far'a, hakuna kuchinja usunna huo wa kuchinja kwamba eti mnyama tu anapozaa mimba ya kwanza itolewe sadaka kwa munasaba huu. Hilo kalifuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha akasema wala atira, wala hakuna kitu atira, kwamba kila ikifika Rajabu 10 la kwanza mchinje mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka, kuwapa fukara na wengineo. Hapa hadithi tunaona kwamba zimekutana hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inaonyesha ni wajibu kufanya fara na atira, na hadithi ya pili ambayo ni katika kitabu hii kuna hadithi mbili zinazungumzia kitu kimoja, kwa na khiari mtu akitaka kufanya hivyo basi ni mustahabu, anaweza akafanya. Tukasema kwamba zimejumuisha hadithi mbili hizi, ikaonekana amri hii ni amri ya sunna, si kwamba ni wajibu. Lakini haya sasa, huku hadithi hii, na ngoja nimalize mpaka mwisho. Wa fi lafdhin annahu naha, kwamba kakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anil far'i wa atira, kakataza hiyo far'i, yule mnyama tuliomsema anachinjwa kwa ajili ya mimba ya kwanza kuzaa ngamia, na atira ambayo kwa lugha nyingine tunaita rajabia, kalikataza hilo, kayakataza haya mawili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika hadithi ya mwisho 2524, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la far'a wala atirata. Yale yale hapa pametokea khilafu baina ya wanazuoni, nini hukumu ya far'a na hukumu ya atira? Jamhuri ulama, walio wengi katika wanazuoni wa fiqhi wa madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Malik rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, hawa ndio tunawaita jamhuri.
Kwa kaida tukisema jamhuri ya kifiqhi ni kwa maana kwamba hawa maimamu wakubwa ambao wana wanafunzi wengi na madhehebu yao yameenea sana, wakizidi upande mmoja unaambiwa kauli hii ya jamhuri. Wakiwa huku kuna Shafii, kuna Hanafi na Hanbali, hii ni jamhuri. Maliki hayupo katika jamhuri, au Maliki, Shafi na Hanbali, Ahmad hayupo, inakuwa hivi. Yaani wale wengi katika hao maimamu wanne tuliowazoea kauli yao hao huambiwa kauli jamhuri. Wengine mnaisikia sana kauli jamhuri, kauli jamhuri, kutokana na kwamba ni watu ambao wao ni mujtahidina na wako katika karne nzuri, na ni watu ambao wana wafuasi wengi, mpaka ikifikia kauli hapo kwako hujui imepitiwa na wengi katika wafuasi wa madhhab. Sasa jamhuri hapa wakasema kwamba kwa sababu zimegongana hadithi mbili hizi, hadithi tatu hizi, ile inayosema ni wajibu imefasiriwa kuwa ni sunna, umebaki ni sunna, na hii hadithi inaipinga katika muungano huu ni vipi? Jamhuri wakasema hapa kuna kitu kinachoitwa naskh. Ile amri ya kwanza kwamba ilikuwa ni sunna kuchinja kwa ajili ya mimba ya kwanza au kwa ajili ya Rajabu ilikuwepo, kisha ikafutwa, ile ni mansukhi, na hadithi nasikhi ni hii hapa ambayo tumeitaja, hadithi nne zilizozitaja hivi sasa. Lakini katika madhhabu ya Imam Shafi rahmatullah alayhi, na akaunga mkono na Imam Baihaqi katika wafuasi wake muhadithi mkubwa, wao wakasema hapana, hapa nasikhi haijakamilika, kwa sababu katika kaida nasikhi inatakiwa iwe ina tarikhi. Zinapoungana hadithi mbili, ni utaratibu wa mustalahi. Kwanza tunajaribu kufanya aljamu baina alahadith, ikiwa haikuwezekana sasa ndio tunaangalia tarikhi. Ikipatikana tarikhi sasa inaambiwa iliyotangulia ni mansukhi, inayokuja nyuma ni nasikhi. Sasa hapa hakuna tarikhi, kwa hiyo wao wakasema hakuna nasikhi hapa. Masala haya bado yapo, lakini yangali katika istihbabi, ni mustahabu. Hayo ni maneno yake mwenyewe Alimamu Shafii rahmatullah alayhi, na vile vile Alimamu Baihaqi kaunga mkono, na katika matabiina pia wapo waliounga mkono hilo vile vile. Kwa hiyo kwa khilafu imetokea baina ya jamhuri na upande Imamu Shafii rahmatullah alayhi. Sasa hawa wanasema kwamba hata hivyo hawa wametegemea dalili ya kwamba ni mansukhi kutokana na kaida kwamba hii imetangulia, hii imekuja nyuma, lakini sasa ikaambiwa hakuna nasikhi, kaida itakwenda vipi? Lakini pia na dalili nyingine wao wanasema kwamba kuna kaida inasema an-nakiratu alwaqi'atu fi siyaqi an-nafi, fi siyaqi an-nafi ta'umu. Hapa kuna nakira kama nilivyoiona wanajua nahwu, wanasema la far'a wala la atira, tuliyajua la far'a wala atira. Hii ni nakira imekuja baada ya nafi, kwamba hapa hakuna aina yoyote ya far'a, hakuna sunna wala mustahabu, ili mradi imekuja moja kwa moja kwamba hawa waliosema kuwa hadithi hii ya kwanza ni atira mansukhi wametegemea kaida hii, lakini hawa wanaopinga wanasema hapana, hapa kaida ya jamu baina hadithaini imegeukwa. Ilikuwa kwanza ipatikane ya tarehe. Kwa hiyo masala haya yakawa ni khilafia tangu siku hizo mpaka leo. Ukirudi katika sharhi za hadithi, nafikiri masala haya yatakuwa ni mageni kwetu mara nyingi, kwa sababu hata vitabu vilivyosoma nyuma, kwa wale ambao wanafuatilia vitabu vyetu, tumesoma Umdatul Qari, tukasoma Bulughul Maram, hatujaona masala kama haya. Masala haya kati ya Al-Majd bin Taymiyyah katika Muntaqa al-Akhbar. Ndio maana kikaonekana kitabu hichi ni kitabu muhimu kikubwa, na ndio maana sisi tukawa tunakipigia mbinu katika mitandao kwamba kitabu kisomwe, kwa sababu kina masaili mengi ambayo hayakupitiwa katika vitabu vingine tulivyozoea kusoma. Na ndio maana huko katika nchi za wenzetu kitabu hiki husomwa katika jamiat. Na sasa khilafu ikaendelea. Kwa hiyo ukienda katika waliokuja nyuma kama mwenye Nail Awtar Al-Imam Shawkani rahmatullah alayhi, utamuona anaunga mkono kauli ya Imam Shafi rahmatullah, anasema yatakiwa ipatikane kwanza dalili ya tarikhi kwamba hii hadithi ya Abu Huraira imekuja nyuma, inao uwezo wa kufuta hadithi za mbele, lakini iko wapi nasi? Anasema mwenye Nail Awtar hakuna nasi, kwa maana kama anakubaliana kwamba bado masala gani mustahabu.
Lakini wengine waliokwenda na jamhuri, kama sherehe tuliipata kule ya Sheikh Al-Fauzani, naye akaendelea akasema kwa mujibu wa jamhuri masala haya ni mansukh, kwa hivyo hakuna athira wala faa. Khilafu inaendelea, na ukirejea fatwa za wanazuoni wa Misri katika Darul Ifta ya kwao, utaona wao wanatilia nguvu kwamba hapana, hakuna naskhi hapa, kwa sababu nashika kaida ile ya kwamba naskhi inahitaji tarehe na tarehe hakuna. Lakini ukija fatwa za wanazuoni wa Saudia utakuta wao wanakwenda na jamhuri kwamba nini, kwamba iko naskhi, hadithi hii imeshafutwa, na kinachowatia nguvu wao ni hiyo kwamba an-nakiratu alwaqi'atu fi siyaqi nafi ta'umu. Kwa hiyo wote wametegemea kaida, hawa wametegemea kaida ile ya kwamba kwanza itangulizwe aljamu baina alhadithaini, ikiwa haikuwezekana tuangalie na naskhi, na wengine wakatumia kaida hii tuliitaja hivi sasa. Masala imeendelea kuwa khilafia mpaka hivi leo. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo sisi tunamaliza aljuzu al-awwal, kitabu cha kwanza ambacho cha ibadati katika kitabu Muntaqa al-Akhbar ambacho tunakitangaza kwa nguvu sana, na tunataka mliohudhuria nyote mchukue ujumbe huu mkaambie watu pana umuhimu wa kufundishwa kitabu Muntaqa al-Akhbar.
Karibia inaisha, karibia inaisha, usikae mbali.
Haitoshi Bulughul Maram, kuna hadithi nyingine katika Bulughul Maram hamna, mpaka uende katika Fathul Bari, uende katika Sahih Bukhari, wapi, masafa marefu sana. Kitabu kisomwe na katika majalisi ya dini kitabu kitambulikane alichokitunga Al-Majd bin Taymiyyah Abdussalam rahmatullahi alayhi. Tunamshukuru Azza wa Shanu kutupa uwezo sisi kumaliza kitabu hiki hii leo katika mwezi 15, na tulichagua mwezi huu wa Shaabani na katika siku hii tukufu ya mwezi 15, kwa sababu jambo la kheri linafanywa katika siku ya kheri, katika mahala pa kheri, na wanaohudhuria ni nyinyi watu wa kheri. Dalili ya kuwa watu wa kheri mmekubali kuacha majukumu yenu mkaja hapa, hamkuyadharau haya, mmekuja kuyasikiliza. Tunashukuru Azza Shanu, Allah subhanahu wa ta'ala kusaidia. Lakini tu tunasikitika kwamba tunahitimisha kitabu hiki, baadhi ya wenzetu wengine hawapo ambao nao tulianza nao mwanzo. Tulikuwa naye kijana akiitwa Said bin Mahmud, kijana mzuri tu, mjitahidi, mwenye asili ya Kisomali. Alianza na kusoma na sisi tokea watu Kipata, tukaja naye hapa, lakini Allah alimkutari. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, ampe malipo yake kutokana na kuhudhuria kwake katika darasa hizi na mambo mengi ameyafanya katika kheri. Tulikuwa nao vile vile wenzetu waliondoka kama Abdurrahman, mzee Abdurrahman tulikuwa naye hapa, ambaye alikuwa akifuatilia darasa zangu mpaka msikiti Kipata, tulikuwa kafariki katika zile kile kipindi cha corona. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahala pema. Tunaye Haidar hapa. Hawa ni watu tulikuwa nao katika darasa zetu, lakini wametangulia. Lakini hatumlaumu Allah, kila mmoja Allah akamwandikia umri wake, na kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea malipo yake. Mpaka hapa, aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, wallahu a'lam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Mwenyezi Mungu aliyempa nguvu na uwezo shekhe wetu leo kutusomesha hizo hadithi kadhaa, ikiwa ni sehemu ya hitimisho ya somo letu katika kitabu chetu cha Al-Muntaqa. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tumepata faida. Nadhani nyote mmeshuhudia na mmehudhuria, na mliohudhuria mmefahamu nini shekhe alikuwa anafundisha.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.